Zaka za kazi, mliangalia nini zaidi kwa Zidane?
Kwanza tuliangalia jina lile Zidane, unajua. Mtu akienda Zidane wewe mfuate tu, yani hata kama hujaimuona. Wewe ukisikia tu Zidane, hata kama jina lake la utani wewe mchukue tu.
Ah.
Hakuna Zidane mjinga. Hakuna Zidane asiyejua mpira, hakuna.
Hakuna Zidane mjinga.
Kwa hiyo kwanza jina lake, lakini pia uwezo wake. Alikuwa na uwezo mkubwa tangu tumemfuatilia sana na klabu yake ya zamani, lakini pia kwenye timu ya taifa ya vijana, hata kwenye zile mashindano ya vijana wakati kabla hajapanda timu kubwa, tulianza kutake notes kutokea kule. Kwa hiyo tulikuwa tunamfuatilia mpaka wakati tukafika tukasema sasa alipofikia hapa inatosha. Tumeshafanya uchunguzi wetu wa kutosha, tulikusanya data za kutosha kwamba kwa hizi data tulizonazo na kila kitu tulichopata, huyu anafaa kuwa kwetu. Kwa kama kuna vitu bado hajafikia, labda tumlete kwetu, atakamilikia kwetu hivyo vitu vidogo vidogo atakavyo. Kwa hiyo tukamchukua na ameanza vizuri. Ametushangaza sana kwa sababu sisi tulikuwa tunamtarajia kwamba kutokana na umri wake anakuja kwenye timu yetu, mazingira mageni, yeye maisha yake yote ameishi kwao huko Dodoma. Dodoma licha kwamba alikuwa anacheza Dodoma Jiji, lakini Dodoma ndio kwao. Sasa ukimtoa kumleta huku, anakuwa kwenye mazingira ya ugeni, inawezekana kidogo aka struggle mwanzoni. Kwa hiyo tulikuwa tunamhesabia kuanzia msimu ujao tutaanza kuona kilicho bora kutoka kwake.
Eh.
Sasa hivi tu azoee mazingira, lakini tunaona kazoea mapema sana na tufanya kazi nzuri na tunafurahi.
Lazima mapema.
Mechi iliyopita kabla ya hii tumetoka na Coastal Union, alianza kule. Arusha alianza. Kwa hiyo mwalimu anamuandaa katika mazingira yote, kumtolea kumpa pressure ya kuanza na mechi. Unajua kuanza na mechi pia kuna aina yake ya pressure. Au anakuacha nje uangalie mchezo unavyoenda, alafu atakupa maelekezo, lakini wewe mwenyewe umeuonaje huo mchezo? Ukienda utaenda kubadilisha kitu gani kwa jinsi ulivyoona wewe, kwa tathmini yako wewe kama mchezaji. Kwa vitu vyote hivyo anatengenezewa ili kuweza kujiamini na anakwenda vizuri, na mambo yanavyozidi kwenda tunashukuru, ana maendeleo makubwa sana.